I'm not even hearing you.
Bado siwasikii.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, there is something I love about this church.
Kuna kitu ambacho nakipenda kuhusu kanisa hili.
The freedom in the spirit.
Uhuru katika roho.
Come on, come on. Now, my first time I came here, we did examinations.
Mara ya kwanza kuja hapa tulifanya mtihani.
In the middle of the church. Can you believe that?
Katikati ya ibada tukafanya mtihani.
So I remember there is one question I didn't know the answer.
Nakumbuka kuna swali ambalo sikufahamu jibu lake.
I think it was about that lady called Abigail, the wife of Nabal.
Ilikuwa ni kuhusu mama ambaye anaitwa Abigail.
So my friend David helped me. I said, what's the answer here now?
Kwa hiyo rafiki yangu akanipa kidesa. David.
But I didn't want people to know I'm the preacher.
Nataka watu wajue kama nimeangalia ni mhubiri.
So he told me, and I have never forgotten.
Kwa akanipa jibu na siwezi kulisahau.
So some lessons you learn only once.
Unajua kuna masomo najifunza mara moja tu kwa sababu ya hali ilivyo.
Depending on the situation. So I've never forgotten. Everywhere I go to preach, I tell them that experience.
Kwa kila napoenda kuhubiri nawaambia nilichokutana nacho.
The day when the preacher needed a verse.
Siku ambacho mhubiri alihitaji kibuti.
That's, I don't know Kibuti, but must be good. Amen. Then I said, that is BCC.
Sema hiyo BCC, haleluya.
Hallelujah. God bless you. You can take your seats.
Mungu abariki, mnaweza mkaketi.
Thank you, worship team, for the ministry.
Asanteni kikundi cha kusifu kwa ajili ya huduma.
Once again, I'm told Victor Tukakira. That name is not very long.
Kwa mara nyingine tunaitwa Victor, hiyo nyingine ni kama nilivyosema.
You try. There's no harm in trying.
Victor Ruka Hivyo.
Okay, don't try. Don't try. Tukakira, okay.
Victor Tukakira nimepata.
Tukakira is a name, actually, that's a good name. It means we survived, we were healed, we are prosperous. It's a good name.
Tukakira ni jina zuri, inaonyesha tulipona, sisi ni washindi, ni jina zuri.
We are blessed, things like that.
Tumebarikiwa na vitu kama hivyo.
So it's a good name. Yes, it's my second time in this place.
Kwa hiyo ni mara yangu ya pili kuwepo mahali hapa.
I bring you greetings from my wife.
Nimeleta salamu kutoka kwa mke wangu.
She was supposed to be here, but she couldn't come.
Alipaswa kuwepo hapa,
Those who were in the first service, I told them why.
lakini hakuweza kuja. Baada ya kwanza niliwaambia kwa nini.
But she's a student. She's a student. Can you believe she's in school?
Ipo shuleni.
So in the morning, this experience of mothers going to school, eh? Like in the morning, I am preparing for the children and for the mother.
Kwa asubuhi ninaandaa watoto na muandaa mama pia.
No, I have to prepare for her because she forgets her books. She forgets
Napaswa nimwandalie kwa sababu anasahau viatu vyake, wakati mwingine vitabu,
vitabu, lunchbox.
hapana chakula cha mchana.
Yeah, but she can't come because they are graduating soon.
Kwa hawezi kuja kwa sababu anahitimu muda ujao.
So she's preparing for her graduation next month.
Kwa anafanya maandalizi kwa ajili ya graduation yake mwaka unaokuja.
But she sends her greetings.
Anatuma salamu zake, salamu kutoka kwa kanisa.
Greetings from the church. I want to appreciate the pastor for having me again.
Namshukuru mchungaji kwa kuniruhusu kuja tena.
They told me that when they have you in one place again, it means one of two things.
Waliniambia wanapokaribisha tena mara nyingine inamaanisha kitu viwili.
Either you're good
Inawezekana ni nzuri ama bado hawajapata uhakika vizuri na wewe.
or they are not sure. So I don't know which one, but
Kwa sijui hicho ni kipi kilichofanya, lakini
I thank God that I'm back.
namshukuru Mungu nimerudi tena.
And my brother David, thank you for your hospitality.
Na asante kwa malazi yako ndugu yangu David.
He's making sure that I'm happy.
Anahakikisha mimi nafurahi wakati wote.
Until yesterday, I had fish.
Hata jana nilikuwa na samaki.
Now, fish like ordinary things.
Nimeshaagiza samaki, nyie mnachukulia samaki kama kitu cha mchezo mchezo.
Because you have a whole ocean next door.
Kwa sababu mna bahari kwenye upande huu.
For us to get fish,
Sisi tunapata samaki, Mungu amekukumbuka ukipata hiyo.
God has remembered you. You pray, you fast, then fish might come.
Kwanza unaomba, unafunga. Samaki inaweza ikaja, pengine anaweza akaja.
So it is because it has to travel all about 7 hours to come to our place.
Anapaswa asafiri masaa 7 mpaka kufikie.
All the way from Lake Victoria to where I am.
Kutoka ziwa Victoria mpaka yeye alipo.
And then it is expensive.
Na hiyo ni gharama sana.
Only rich people eat fish.
Wa matajiri tu ndio wanakula samaki.
But here you have fish for breakfast, for lunch.
Hapa ndio unapata samaki kifungua kinywa, chakula cha mchana.
Can you believe? No, I heard they said, which kind of fish? Can you believe that? So I said, I want fish.
Nasema unataka samaki gani?
They say, which kind?
Nikauliza nataka samaki, wanauliza samaki gani unataka?
Hey, which kind?
Naulizwa samaki gani?
Ha, you even have the luxury to ask.
Yaani unapata hata hicho cha kuuliza samaki gani?
Give me fish, I will appreciate. I don't care.
Leta tu samaki, iwe ni kibua iwe ni kinini, wewe leta tu.
You know, in Uganda, we have this fish, it's like this.
Sisi tuna kasamaki kadogo hivi
Very little, that thing has a market.
ambapo hakina sababu ndio rahisi kupata kwenye soko.
Because it is the easiest to get. And when people have it, they say, I have eaten fish.
Na watu wanapata na anashangilia nimekula samaki.
So I thank God, I've already, even for lunch, I've ordered for more fish.
Shukuru Mungu hata kwa ajili ya chakula changu napata samaki.
And I can't wait for the service to end.
Na siwezi kusubiri, yani nasubiria ibada iishe tu.
So please, if you think you want to go home, I want to finish early.
Unafikiri kama unataka kwenda nyumbani, mimi nataka kumaliza haraka.
Because I know some of you are saying, hey, the preacher is delaying us. I'm not delaying.
Sisemi kuzuia na kukawiza.
Fish is waiting for me.
Mimi mwenyewe samaki anasubiria.
I'm going for fish.
Na ninaenda kumpata samaki huyo.
Amen. Let's go to the Word of God.
Tuende kwenye neno la Mungu.
Today, the message we are going to share
Ujumbe ambao tunaenda kusikia
is from the book of Luke chapter 8, verse 44.
kutoka kitabu cha Luka mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 44.
And the title says, God can be touched.
Na kichwa cha habari kinasema Mungu anaweza akaguswa.
Wow. Mungu anaweza kagusa.
Akaguswa.
Okay.
Kuguswa.
Sounds the same. Guswa.
Ni hivyo hivyo.
God can be touched.
Mungu anaweza akaguswa.
I want you to tell two people and tell them God can be touched.
Wageukia watu wawili watatu waambie Mungu anaweza akaguswa.
Amen. Yes, by the way, it is true.
Ni kweli, ni hivyo.
God can be touched.
Mungu anagusika, unaweza.
God is not untouchable.
Mungu sio Mungu asiyegusika.
You know, some people, they are untouchable.
Ndio kuna watu ambao hawakamatiki, hawagusiki.
They just have little money and all of a sudden they are untouchable.
Una vipesa vyako vya sarafu, wanasema na hivi pesa vyangu huwezi kunigusa.
They are in another class.
Wako kwenye daraja lingine la maisha.
But it's amazing that the Almighty God
Lakini inastaajabisha kwamba Mungu wetu muweza, anaweza akaguswa.
can be touched. Let's read
Tusome
Luke 8:44.
Luka sura ya 8 mstari wa 44. Nitasoma. Alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Continue.
45. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Wow.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Amen. Who has touched me?
Nani aliyenigusa?
What? You mean you can be touched?
Kwa unaweza ukaguswa.
Now, let me tell you.
Wacha nikwambie,
There's another verse I want you to look at in Hebrews chapter 4.
kuna mstari mwingine nataka muangalie Waebrania sura ya 4,
Hebrews 4:15.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 15.
It says, for we do not have a high priest which cannot be touched
Kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi
with the feelings of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin.
katika mambo ya udhaifu wetu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
We do not have a high priest which cannot be touched, that is untouchable.
Hatuna kuhani mkuu ambaye hawezi akaguswa, ambaye hagusiki.
So God is not indifferent.
Kwa Mungu sio kwamba yeye ni anatofautisha,
God is not like a machine, he's not like a robot.
sio kama ni mashine ama roboti.
God can be touched.
Anaweza akaguswa.
God can be moved.
Mungu anaweza akatembezwa.
Many verses it says, and he was moved with compassion.
Mistari Mungu anasema akaguswa na kwa huruma.
God can be touched.
Mungu anaweza akaguswa.
And you need to discover how to touch him. That's what I'm going to talk about.
Na unapaswa ujue jinsi ya kumgusa. Ndio maana naenda kuongelea.
Just know what it takes to touch God.
Unatakiwa ujue tu inakugharimu nini ili kumgusa Mungu.
Now, in the Bible, very Few people touched him.
Kwenye Biblia Watu wachache sana walimgusa Mungu.
God touched many, but few touched him.
Mungu aliwagusa wengi, lakini wachache walimgusa.
And when we are in church, many people want God to touch them.
Na alisema kanisani, wengi wanapenda wanataka kwenda kumgusa Mungu.
Even we have songs.
Tuna nafsi, tuna nyimbo, niguse, niguse Bwana, niguse Bwana.
Touch me, Lord. Touch me. Everybody is looking for a touch.
Kila mtu anatafuta aguse.
I know some of you want a touch.
Najua kuna watu wanataka waguswe hapa.
There is a certain lady in our church.
Kuna mama mmoja kanisani kwetu alikuja kwangu akaniambia, mchungaji,
She came to me, she said, "Pastor, why is it that when we get guest preachers, they don't touch me?
kwa nini tunapata wahubiri wageni hawanigusi?
Is it because I sit behind?"
Hivi ni kwamba anakaa nyuma ama ni nini?
Then she decided to sit in front.
Kwa akaamua kuhamia mbele.
So that day the preacher touched the people behind.
Kwa mhubiri akaja akagusa watu wa nyuma.
Then she said, why should I stay behind? Should I stay?
Akasema hivi, nikae huko nyuma ama hapa mbele?
It's like everywhere I go, they are not touching, they are touching them.
Sasa kwamba kila ambapo wanakwenda watu waguse, wanaenda upande mwingine.
Now let me tell you a secret.
Wacha nikwambie siri.
You don't have to look for a touch.
Haupaswi kutafuta uguso.
You yourself, you can touch.
Wewe mwenyewe unaweza kugusa,
You can motivate yourself and touch him.
unaweza ukajihamasisha mwenyewe na ukamgusa Mungu.
But many people are waiting for a touch.
Lakini watu wengi wanasubiria mguso na Mungu anagusa.
And God touches. The Bible talks about the blind man.
Ile inazungumzia mtu ambaye alikuwa kipofu, Yesu akamgusa.
Jesus touched him. The Bible talks about a man full of leprosy.
Inazungumzia kwa yule ambaye alijawa na ukoma,
In the book of Luke, Luke says he was full, full, full of leprosy.
alikuwa amejaa ukoma mwili mzima, Yesu akamgusa.
And Jesus touched him. Because he's okay, he can touch anything.
Kwa sababu yeye yuko sawa, anaweza kugusa chochote.
And many people whom God has touched.
Na watu wengi kwa Mungu amewagusa.
But it is amazing that some people have actually not waited for the touch, but have reached out and touched him.
Lakini inastaajabisha kwamba baadhi ya watu hawajasubiri tu kugusa mguso, lakini wamenyosha mkono na wakamgusa.
And that's the secret I want to give you.
Na hiyo siri nataka kukupa, usisubirie mguso, anaweza akaguswa pia.
Don't wait for the touch. He can also be touched. Now, let's go to this story.
Twende kwenye hadithi hii.
This woman, the Bible says she had a problem.
Mwanamke huyu, Biblia inasema alikuwa na tatizo.
You all know the story.
Wote tunafahamu hii hadithi.
Issue of blood, 12 years.
Alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
She has her own issue. She has problems.
Ana matatizo.
Now, this lady, my Bible says she's nameless.
Mama huyu
Nobody knows her name.
yangu inaniambia ni hana jina.
And in the Bible, when they don't mention names, they have a reason.
Pia pale ambapo hakutaja jina kwa sababu ni mtu asiye na jina.
She's a nameless person. We know people's names in the Bible.
Unajua kuna majina ya watu kwenye Biblia.
Bartimaeus, Lazarus. We know great people, we know.
Lazaro, tunajua watu wakubwa, lakini mwanamke huyu hakuna ambaye alijishughulisha kuandika jina lake.
But this woman, nobody bothered to include her name. Actually, her name is the woman with the issue of blood.
Jina lake mwanamke mwenye tatizo la kutoka na damu.
So she's known by her problem.
Kwa hiyo anafahamika kwa tatizo lake, na nina hakika kuna watu hapa hawafahamu jina lako, lakini wanajua kutokana na shati unalolivaa.
And I'm sure there are some people here, they don't know your name, but they know you by your shirts. The other one who puts on green.
Yule anavaa ya kijani kila Jumapili, ndio
Don't you know the other brother who always comes in a shoe that is, then they say, eh.
au yule anavaa viatu vimeenda upande, ndio huyo.
So because when you have a unique situation, people don't need to find out your name.
Unapokuwa na hali ambayo ni kipekee, watu hata hawapaswi kujua jina lako, kwa sababu tayari una jina.
You already have a name. Hello?
Hello?
Now, I don't know your name, but today we are going to change it in the name of Jesus.
Jina lako, lakini leo tunaenda kubadilisha kwa jina la Yesu.
Now, this lady, she's a nameless woman, known by her problem.
Sasa mama huyu ni mwanamke asiye na jina, anayefahamika kwa tatizo lake.
12 years, she doesn't need introduction.
Miaka 12 anahitaji kutambulishwa.
You can see her from afar.
Unaweza ukamwona kutoka mbali, hautaki hata kumuona.
You don't even have to see her. Even if you're looking here, you can smell her.
Hata kama unatazama upande huu, unaweza ukamnusa tu, sio perfume.
Not perfume. So people don't even have to look.
Watu hata hawapaswi kutazama.
You know, some people even begin dodging you.
Na kuna watu wanaanza hata
They are your own relatives.
wanakuwa ni ndugu zako, lakini wanapokuja au unapowapigia simu wanaangalia jina.
But when you come, or when you call, hello, prr, prr, they see the name. These names, I think these phones should be edited.
Unajua haya majina ya jina ya siku hizi
Because before somebody receives a phone, they first see the name.
simu ikipita anaangalia kwanza jina ni nani.
Do you remember in the old days when they used to do like this?
Na kumbuka siku za nyuma walikuwa na simu ya kuzungusha, unachukua kwa imani tu,
You pick by faith. Because somebody is a prr, prr.
mtu anazungusha, unapojua kama bosi wako ama nani, ni ambaye kudai ama ni mwenye nyumba,
So when you pick it, you don't know whether it is your boss or it is the debtor or it is the landlord. So you pick and you keep quiet. Then you hear, ah, ni mimi rafiki yako.
unasikilizia. Yeah, I'm your friend.
Then you're like, amen.
All right.
Or when you pick it, then it is like, hey,
Pokea, sikia, eh?
These days you're hiding, hiding. You think I don't want my money.
Hivi vitu unavyo binadamu nafikiri mimi si,
But nowadays you have technology.
lakini siku hizi kuna teknolojia.
You first see the number.
Unaangalia kwanza jina na namba.
Then you say, should I receive?
Sasa hivi niipokee.
You first think if you have any debt.
Kama una deni lolote.
This one, I'm not available at the moment.
Hii hapana. Sipatikani. Niko kwenye kikao.
So some people, even now, when you call them, they see the number.
Kwa kuna watu hata sasa unapowapigia simu wanaangalia namba, wanajua unatafuta nini.
They know you are looking for money. This one, they don't pick.
Hapana, hii hapana, siwezi kupokea.
This lady, people were dodging her, her own relatives.
Huyu mama watu walikuwa wanamkwepa hata ndugu zake wenyewe.
But let me tell you,
Lakini wacha nikwambie,
necessity is the mother of invention.
uhitaji ni mama wa kuweka vitu, kugundua vitu, uvumbuzi.
Aha, will you say it again? Say it again. In Swahili.
Uhitaji ni mama wa ugunduzi ama uvumbuzi.
Right.
Andika.
Everybody right.
Kila mtu andika.
That is important. Write it.
Andika.
Necessity is the mother of invention.
Uhitaji mama wa uvumbuzi.
If you have a problem, you will be the most creative kid on the block.
Kama una tatizo, utakuwa ni mtu ambaye unagundua vitu kuliko mtu yoyote.
Use your issue to take you somewhere.
Tumia tatizo lako likupeleke mahali.
The woman discovered that Jesus can be touched.
Yule mama akagundua kwamba Yesu anaweza akaguswa.
Let me tell you, that day, Jesus had been invited by a man called Jairus.
Wacha nikwambie, ile siku Yesu alialikwa kwa na mtu anaitwa Yairo.
Even his name is written Jairus.
Hata jina lake limeandikwa Yairo.
Even his status, he's called one of the rich people.
Hata hali yake kwa mmoja wapo matajiri Yairo, na wanamfahamu na ana uwezo wa kualika.
Jairus. They know him. And he has ability to invite. So he came to Jesus.
Akaenda kwa Yesu,
He said, my child is sick.
akamwambia mtoto wangu anaumwa.
Jairus had a daughter who is sick. So he's very sick.
Anaumwa sana, ninakualika, njoo mguse mtoto wangu, njoo mguse, tuko pamoja.
I'm inviting you. Come and touch my child. Come and touch. Are we together? Everybody say, come and touch.
Kila mtu njoo uguse.
Hello?
Halo,
Uh-huh. Come and do what?
njoo fanya nini?
Come and touch.
Njoo na uguse.
So Jesus, he answered the invitation.
Kwa Yesu akaitikia mwaliko, lakini walipokuwa wanaenda, kulikuwa na mwanamke hana jina, hana address anwani,
But when they were going, there was this woman who is nameless, has no address, has no ability to invite.
hana uwezo wa kumwalika yeyote.
Even if she invites, Jesus will have no chair in the house,
Hata kama akimwalika mtu, Yesu hatapata kiti kwenye kile hiyo nyumba, hatapata chakula cha mchana, hana uwezo, so hawezi akamwalika yeyote.
will have no lunch. She has no ability. So she can't invite. But she was creative.
Lakini alikuwa ni mvumbuzi, akasema hawezi akanigusa, lakini naweza nikamgusa.
She said, he can't touch me, but I can touch him. He can't come to me, but I can come to him.
Hawezi akanijia mimi, lakini naweza nikamwendea. Haleluya.
He can't see me, but I can see him.
Hawezi akaniona, lakini naweza nikamuona.
Let me encourage everybody here.
Wacha niwatie moyo kila mmoja wenu hapa.
There is an opportunity for you.
Kuna fursa kwa ajili yako.
You can decide to think outside the box.
Unaweza kuamua ukafikiria nje ya sanduku,
Refuse religious bondage.
kataa vifungo vya kidini,
Try something that nobody has ever done in your tribe.
jaribu kitu ambacho mtu hajawahi kufanya yote.
I know women are not allowed to do that.
Nafahamu wanawake hawaruhusiwi kufanya hivi, lakini katika jina la Yesu
But in the name of Jesus, you can take a step and break a record.
unaweza kuchukua hatua na ukavunja hicho kifungo.
So this woman, she's unclean.
Kwa mwanamke huyu, yeye ni mtu aliye najisi,
She is not allowed to touch the high priest.
haruhusiwi kumgusa kuhani mkuu
And she is nameless.
na hana jina, lakini anapita jipenyeza kwenye mkutano kutoka nyuma alipokuwa.
But she comes through the crowd from behind. The Bible says from behind.
Biblia inasema kule nyuma.
So you have no excuse. I know you're behind, but you have no excuse.
Unaona kila kitu, lakini uko nyuma kule.
She came. And as she came, she didn't need to make a way.
Akaanza kuja, na alipokuwa akija hakutaka kutengeneza njia, alikuwa na hilo lilitengeneza njia kwa ajili yake.
She had a problem that made the way for her. When she comes near, everybody's,
Alipokuwa akitembea, kila mtu akiziba pua anaangalia nini hicho.
as they do that, she's like, are you okay?
Kila mtu anasema yeye wanataka kupisha.
Can I pass, please? They say, of course, of course.
Wewe pisha pisha pisha.
No, of course.
Pita.
Let me tell you, when you're still seeking,
Na hata nikwambie, unapoa roho yako inapokuwa inatafuta,
don't despise your situation.
usidharau hali yako, itumie, wala usianze kujidaidai hapa.
Use it. Don't pretend. If you're hungry, you're hungry.
Kama una njaa ni una njaa tu.
You see me, I tell the people the truth.
Mimi huwa nawaambia watu kweli, kama una njaa,
If you're hungry, you're hungry. When they invite you to eat, somebody takes you out.
na njoo nikualike mtu anakutoa out.
Don't do like this.
Usianze kulambalamba tu vidole hapa.
You see, some people, they see food
Pia kuna watu wanaona chakula wanaanza kuja kulamba kwa na una njaa.
and you're hungry. Then the next time they will misunderstand.
Wakati mwingine watakuelewa vibaya, wanafikiri wewe hupendi hicho chakula, wala hawatakuletea chakula kabisa.
They think you don't like food. They will not bring it. And then in the evening, they hear you in the kitchen, pa, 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 pa.
Wote yuko jikoni tafuta tafuta ukoko labda.
Let me encourage you.
Wacha nikutie moyo, unapokuwa na hali jinyenyekeze,
When you have a situation, humble yourself or accept what you're going through.
kubali kile ambacho unapitia, usianze kujifanya fanya kama hauhitaji wakati unauhitaji wako kutafuta mustakabali wako mzuri.
Don't act like you're not in need when you are in need. Use your need to seek your destiny. Now, when you're not real, you get nothing in life.
Unapokuwa si halisi haupati chochote kwenye maisha, lakini unapokuwa chini, niamini,
But when you're down to earth, trust me, you have success ahead of you.
una mafanikio mbele yako.
Now, my Bible says Jairus was a rich man, but a poor woman came through the crowd and touched.
Biblia yangu inasema Yairo alikuwa ni mtu tajiri, lakini yule mwanamke maskini akipenyeza kwenye makutano
She didn't even touch Jesus. She touched the hem of his garment.
hakumgusa hata Yesu, aligusa upindo wa vazi lake.
And Jesus said, somebody has touched me.
Na Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
Now, you think about this.
Hebu fikiria, kuna mtu anasubiri aguswe huko.
There's somebody waiting to be touched. Do you know actually that when Jesus stopped after being touched by the woman,
Unafahamu Yesu aliposimama baada ya kuguswa na yule mwanamke, yule mtu akafa.
the other person died? The one they were going to touch died.
Yule ambaye alikuwa anaenda kumgusa ili apone alikufa.
You see, some of you are waiting to be touched.
Kuna watu mnasubiri mguswe.
When you wait, they might touch you in December.
Unaposubiri wanaweza kukugusa huko mwezi wa 12.
I know you came last service, you are not touched. The second service, you are not touched.
Ibada ya kwanza hukuguswa, nyingine hukuguswa.
You may wait until January.
Unaweza kusubiri toka mwezi wa kwanza mwakani na hautaguswa.
You have never been touched. Why don't you become creative?
Kwa nini usiwe mvumbuzi?
Reach out and touch.
Hebu toka na uguse wewe.
Who told you you have to sit there and wait?
Nani aliyekuambia inabidi ukae na usubiri?
Me, I see people in church.
Mnaona watu kanisani wamekaa tu hivi wanasubiri waguswe.
They're like this. They're waiting to be touched. When I was still a student, I used to pray these prayers.
Nilipokuwa bado mwanafunzi nilikuwa nikiomba maombi haya, sikuwa na tatizo, sababu nilikuwa naomba hivi: Mungu mtakatifu, Yehova Yire, niliomba hata Kiebrania
I had no problem because you know how I used to pray? Holy Ghost, Jehovah Jireh. I would pray in Hebrew. Sedekenu Mokadesh.
hivyo hivyo, hata sijui maana yake, nasema tu Adonai Eliona,
I don't even know Adonai. Eliona. Then, because by then my parents were giving me school fees, pocket money.
kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananipa ada, hela ya kutumia.
I'm not renting, I'm at school.
Mimi hata sipangishi, niko shuleni, nikamaliza kusoma na nikaenda mtaani nikatafuta kazi
Then I finished studying and I went on the street believing for a job. For a few days, the face started going down.
kwa siku chache, imani ikaanza kuporomoka.
And clothes I had from school, they are now old.
Pale zile nguo ambazo kutoka nazo shuleni zikaanza kuonekana, sina kazi, na maombi yangu, maisha ya maombi yakabadilika.
I don't have any job. And my prayer life started changing. I am no longer saying Adonai. You know, I loved worship.
Niseme Adonai, ninapenda kuabudu.
I would say, Eliona, Adonai, El Shaddai.
Niliona Adonai Shaddai
Woo! So beautiful.
ni nzuri sana.
And all of a sudden, after 2 years without a job,
Najua baada ya miaka miwili bila kazi,
I was no longer Eliona El Shaddai.
nilikuwa niliona El Shaddai.
I was like, Papa katakarakataka, Rico titika.
Nilikuwa papa sasa kuja na haleluya.
You see, sometimes you meet people praying and you think, what did they do to this man?
Ndio wakati mwingine unaona watu wakiomba wanasema walimfanya nini huyu?
What? Who angered him? Who annoyed him?
Nani amemkasirisha huyu, amemghadhabisha?
Like, get out of the way.
Hebu toka, pita njia.
That's how I was praying.
Ndipo ambapo nilikuwa naomba.
You see, some people, they just remain in a situation for many years.
Kuna watu wanabaki kwenye hali hiyo kwa miaka mingi na vitu havibadiliki kwa sababu hawa sio wavumbuzi.
And things refuse to change because they are not creative. The woman said, nobody has ever done this.
Mwanamke akasema, hamna aliyefanya kitu, hamna mtu aliye najisi aliyewahi kumgusa aliye kuhani, lakini naenda kumgusa, kama nikifa wacha nife.
No unclean person has ever touched the high priest. But I am going to touch him. If I die, I die. And she touched Jesus.
Na akamgusa Yesu na ikafanya kazi, ikafanya kazi.
And immediately it worked. It worked. The Bible says power came out of Jesus and healed the woman instantly.
Biblia inasema nguvu ikatoka kwa Yesu ikamponya mwanamke mara hiyo.
12 years of pain gone.
Kwa miaka 12 ya maumivu yakaondoka, miaka 12 ya maumivu ikaondoka, ikasahaulika.
12 years of pain gone. Forgotten. God is going to make you to forget.
Mungu anafanya kitu sahau,
You don't understand.
unielewe.
12 years of pain, hopelessness, long nights, gone in one day.
Miaka 12 ya maumivu, ukiwa huna tumaini, ukiwa na usiku mrefu, Mungu kwa siku moja
And she suddenly, whoa!
Ghafla akaruka kwa furaha.
Then, now that power was intended for somebody who was waiting for a touch.
Nguvu hiyo ilikuwa imeandaliwa kwa mtu mwingine ambaye alikuwa akisubiri mguso, lakini mtu ambaye aliteka ule uwepo njiani,
But the person who hijacked the anointing on the way, the anointing was going somewhere else.
uwepo ulikuwa ukienda mahali pengine, mwanamke akasema kabla uwepo hujaenda, hata mimi ni mwanadamu, hata mimi ni mtu.
This woman said, before you go, I'm also a human being. I'm also a person. The God of Jairus can come to me.
Mungu wa Yairo anaweza kaja kwangu.
You see, Jesus, of course, I can't invite you.
Unaona, siwezi kukualika Yesu.
My own house, there is no chair.
Nyumba yangu yenyewe tu ni kiti tu,
I sold all of them because I was sick.
viti niliuza vyote kwa sababu nilikuwa naumwa, lakini naenda kufanya kitu.
But I'm going to do something. I remember those days, God spoke to me and he said, do you want to make a difference?
Nakumbuka wakati huo Mungu alizungumza nami na akasema, unataka ufanye tofauti?
I said, that's why I'm here.
Nikasema ndio maana niko hapa.
Then he told me, do something that you have never done.
Na akaniambia kitu ambacho hujawahi kufanya.
And I was kneeling down.
Na nilikuwa nikipiga magoti, nikanyanyua mikono yangu juu na nikajisikia.
I lifted up my hands. Then I felt, I was young. You know how young people pray.
Unajua vijana wanavyoomba, una nguvu, unarusha miguu ngumi.
You have energy, you can do gymnastics. For us, prayer was like jogging.
Kwa sisi maombi yalikuwa kama kukimbia.
After prayer, you don't need to work out.
Baada ya maombi hutaki tunafanya mazoezi.
Because just the rounds you make,
Kwa sababu hizo hatua unazopiga piga hapo, round about sana.
they are enough. You don't need to go for the gym again.
Yanakutosha, unahitaji kwenda hiyo ni jimu nayo hapo ya maombi.
That's a gym. So I got chairs.
Kwa nikatafuta viti.
One chair in one hand, another one in hand.
Kiti moja upande huu na kimoja upande huu.
I'm praying. I'm not even fighting. I'm praying.
Naomba hata sipigani, ninaomba tu Baba.
Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu.
And these things work.
Na hivi vitu vinafanya kazi.
It depends who is, if the Holy Spirit is the one telling you to do it.
Kama Roho wa Mungu anataka kufanya, jaribu.
Try. There's another time the Holy Spirit told me to sleep on the floor.
Kuna wakati mwingine Mungu anaambia lala kwenye sakafu.
But that time it was not, I think it was flesh.
Kile ilikuwa kwa mwili, kwa sababu sina hakika.
Because I'm not sure. But I was trying to bribe God. God was telling me to do something.
Nilikuwa najaribu kumuonga Mungu na Mungu hakutaka kufanya.
I didn't want to do it. So I said, God, now to prove to you that I am holy, I'll be sleeping here every day.
Kufanya kwa Mungu kuhakikisha mtakatifu, nitalala hapa kila siku.
The Holy Spirit was like, you sleep there when you get up, do what I told you.
Roho Mtakatifu alikuwa ukiamka naenda na kumwambia uende.
So I slept there for almost a month.
Mwezi sasa umepita.
I didn't want to do some things. I will not tell you.
Ya vitu siwezi kuambia ni nini.
Then eventually I said, okay, I surrender. I got up from down and I did it.
Baadaye nikasema nikaamka na nikaenda kufanya.
Because I had no peace. Now I said, God, how?
Sikuwa na amani.
I don't know. God, I cannot manage. I'll be ashamed.
Nitatiwa aibu hapa.
I will not tell you. I was telling you.
Siwaamini mimi
But eventually I might tell you. But I will not tell you.
Nilikuwa nitakwambia, lakini sikwambii.
Okay. Okay, let's stop that topic.
Yaani wakati tuache utani.
What was I preaching? Let's go back to another topic.
Twende kwenye topic nyingine.
But I was trying to bribe God. Some people bribe God.
Nilikuwa nikimlazimisha Mungu.
Some bribe with money.
Mtu unampa Mungu hela labda, nafikiri Mungu ataondoka.
They think God will go away. It becomes worse. Me, I had no money, but I bribed with lying down.
Inakuwa mbaya zaidi. Mimi sikuwa na hela, lakini nilimpa rushwa kulala chini kwenye sakafu, lakini akifanya kazi.
I didn't work. The Holy Spirit insisted and I gave up.
Bado Roho Mtakatifu akasema lazima uende.
But God can be touched.
Lakini Mungu anaweza kuguswa.
That is obvious.
Hiyo ni dhahiri.
Our God is not a machine.
Mungu wetu sio mashine.
He has emotion. He can be moved.
Ana hisia, anaweza akaguswa akatembezwa.
He's not out of touch. He's not out there minding his own business.
Hayuko nje ya huduma. Hayuko huko akifanya shughuli zake mwenyewe.
There are some things that you can do and God will be moved.
Kuna vitu unaweza kuvifanya na Mungu anaweza akaguswa.
And today I want to give you just a few things that you can do.
Nataka nikwambie vitu vichache leo kwamba unaweza ukavifanya, na unapovifanya niamini utamtendea, utamgusa Mungu.
And when you do it, trust me, you will move God. And when God is touched, you see, human beings, just human beings, when they are touched, they do things.
Na Mungu anapoguswa, binadamu tu wanapoguswa wanafanya vitu.
You just see somebody comes, sing, sing, sing.
Tu anakuja tu hapa naimba naimba nacheza
And all of a sudden you came from home with your little money for lunch.
nyumbani kwa hela zako kwa ajili ya mchana, wanapoimba hujui hata umetoaje, umetoa.
But when they are singing, you don't even know how you give it. Then after giving, you remember that
Ilikuwa chakula cha mchana eh?
you may not have lunch.
Unaweza usile chakula cha mchana.
But when you're touched, you're touched.
Unapoguswa unakuwa umeguswa tu.
You do, then you think after.
Utafanya na utafikiria baadaye.
That's how people behave when they are touched.
Kwa maana watu wanaofanya wanapoguswa wanafikiria baadaye.
They think later. God is like that.
Mungu yuko hivyo.
God can be touched.
Mungu anaweza kuguswa.
Even when he had decided something, he says, I had decided to destroy you, but because I'm touched, I will not.
Hata anapokuwa ameamua kitu, niliamua kukuangamiza, lakini kwa sababu nimeguswa, acha nikuhakikishie, nimekusamehe.
I have forgiven. That's what he told the people in the days of Noah.
Ndipo ambapo aliwaambia watu kwenye siku za Nuhu, nimeamua Kuharibu binadamu.
He said, I had decided to destroy mankind, Because of this thing Noah has done, he even put a rainbow to remind him.
Kama vitu ambavyo Nuhu alifanya, akaweka hata ule upinde, akaweka agano, akasema sitafanya tena kuangamiza ulimwengu tena.
He even made a covenant. He said, I will never destroy the world again. That's why when I hear these people saying global warming, what, the whole world is going to be destroyed, I laugh.
Ndio maana siku hizi watu wanasema global warming na nini na nini nacheka.
They need to read in the book of Genesis.
Wakasema kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema aliacha, ameguswa na mtu.
God had said he would destroy the world. He stopped. He was touched by somebody. One human being saved us. The global warming will do nothing.
Global warming haitafanya chochote, itakuwa joto na itapoa lenyewe.
It will warm and cool again. I don't care how long it warms. It will eventually cool.
Sijui itakuwa kwa joto kiasi gani, lakini mwishowe lazima itakuwa Mungu atafanya.
God will cool it. There is a rainbow.
Kuna upinde, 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 upinde.
Kuna upinde. Is it pinde? Pinde. Kuna pinde. That pinde cannot allow the world to warm.
Upinde hauwezi kuruhusu ulimwengu utokomezwe.
God said it.
Mungu alisema
Because he was touched.
kwa sababu aliguswa.
You can touch God.
Unaweza kumgusa Mungu
And he will decide in your family that there will never be another leprous person.
na ataamini kwa familia, ataamua kwamba hakutakuwa na mtu mwenye ukoma tena.
There is another man who touched God.
Kuna mtu ambaye alimgusa Mungu, Daudi.
David. David touched God and he repented in a way that God didn't expect.
Daudi alimgusa Mungu na akatubu kwa njia ambayo Mungu hakutegemea.
And God said, I swear, there will never lack a king on your throne from your family.
Akasema, ninaapa hakutakosekana mfalme kwenye familia yako nyumbani.
Even if your children sin, even if what happens, there will always be somebody from David's family that will be a king forever.
Hata watoto wako wafanya dhambi, chochote kifanyika, daima kutakuwa na mtu kutoka kwenye familia ya Daudi ambaye atakuwa ni mfalme milele.
And it's done.
Ndiyo Mungu.
And the kingdoms changed.
Falme zilibadilika.
Some of David's children were rebels, but God had been touched once.
Baadhi ya watoto walikuwa waasi, lakini Mungu aliguswa mara moja.
Actually, what had touched God is David's decision to build them a temple.
Kile ambacho kiligusa Mungu
He said, I will build for you a temple.
ni uamuzi wa Daudi wa kujenga hekalu.
And God said, hey, David, my boy, you're building me a temple, David.
Daudi, kijana wangu, nataka unijengee hekalu.
Because all these people, nobody has ever thought about. I have been in the tent.
Watu wote hamna ambaye kufikiria.
You know, God had been in the tent in the days of the desert, like that in Canaan, many years.
Kwa kwenye nyakati za jangwani kwa miaka mingi, hakuna mtu aliyewahi kufikiria kujenga sehemu ya kukaa.
Nobody had ever thought of building a permanent building. And God was in the tent, and it was okay. He was content, not asking for temples.
Alikuwa hata hekalu.
Then David thought about it. Then he said, how can I sleep in a good house when God is in that small, dirty thing?
Daudi akafikiria, nitashindaje kwenye nyumba nzuri wakati sanduku la agano lipo kwenye kitu cha kwa akafikiria,
So he just thought about it. He said, I'm going to build for God a temple.
nitamjengea Mungu hekalu.
And God was like, what?
Na Mungu akasema, hey, kijana wangu njoo.
My boy, come, come. Hey, David, how can you even think of? Nobody has ever thought like that.
Hakuna mtu kuwaza kitu kama hicho.
Nobody.
Hakuna mtu yeyote.
Nobody. He said, now, David, now you will not even build it because there's too much bloodshed in your kingdom.
Hakuna akasema Daudi, hautajenga kwa sababu una damu nyingi kwenye nyumba yako.
Your son will do it.
Mtoto wako atafanya.
But just because you have thought like that,
Kwa sababu tu umefikiria hivyo,
in fact, now he's looking for what to say that can make David happy.
sasa alikuwa anataka kusema ambacho kinafurahisha Daudi, na ninaapa
He said, I swear, there will never fail to be a king in your bloodline forever and ever.
haitakosekana mfalme kwenye uzao wako milele na milele.
And up to now, people fought David, but God always preserved Judah.
Mpaka leo watu walipigana, Mungu alikuwa
And he had to divide the whole kingdom just to keep one tribe in a king.
ilibidi agawanye ufalme, kuacha kabila moja kwenye ufalme,
And up to now, Jesus is the king forever.
na mpaka leo Yesu ni mfalme milele na ndiye mwana wa Daudi
And he's the son of David. And his throne shall reign forever and ever.
milele.
Let me tell you, God can be touched.
Wacha nikwambie, Mungu anaweza kukugusa.
When God touches you, he can do something for you.
Mungu anapokugusa anaweza kufanya kitu kwa yako, lakini unapomgusa
But when you touch him, when God touches you, you can be healed of leprosy.
Mungu anapokugusa wewe, unaweza ukaponywa ukoma, unaweza ukapata muujiza, unaweza ukapata ndoa, unaweza ukapata kazi yako kwa Mungu, lakini unapomgusa, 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 hiyo ni hadithi nyingine.
You can get a miracle. You can get a marriage. You can get a job. But when you touch him, when you touch him, unapomgusa, that's another story. They will write books about it.
Wataandika vitabu
You will move from one level to another level.
kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
When you touch him, it changes your status.
Unapomgusa Mungu anabadilisha maisha yako.
It changes your life. When you touch God, everything changes.
Unapomgusa Mungu, kila kitu kinabadilika, kila kitu, kila kitu kinabadilika.
Everything, everything. Everywhere you go, You are called the one who touched him.
Mahali popote unapoenda, Unaitwa yule aliyemgusa Mungu.
There are few who have touched God. Trust me. God has touched many, many, many.
Mungu amewagusa wengi.
God has touched so many people in this world.
Sana kwenye ulimwengu.
Some he touches in their dreams.
Anagusa kwenye ndoto zao.
Some he touches in the service. Some people even say, "I was in a bus.
Wengine walikuwa kwenye daladala, matatu.
God touched me."
Mungu akanigusa nikiwa huko.
God touches people every day, but very few have touched him.
Kila siku. Lakini wachache Wamemgusa.
And everybody who has touched him, they have changed.
Kila ambaye amemgusa Ni habari nyingine.
And that's why I want to encourage the church.
Maana ndio kanisani.
Rise up from that level of waiting for a touch.
Hebu nyanyuka Kusubiria mguso.
You be the one to initiate the touch.
Unayeanzisha mguso.
Don't stay there waiting for him to touch you.
Kusubiri Mungu akuguse.
Niguse tena. Already he touched you already. You want him to touch again.
Akuguse tena.
You are not even being tired.
Hata hachoki.
So he keeps touching and touching. Every time he touches, you fall down and you cry. You wake up. Thank you.
Asante Mungu.
He's touched you again.
Anakugusa tena.
Why don't you do something unique?
Fanye kitu cha tofauti.
Why don't you touch God?
Kwa nini usimguse Mungu?
Touch God.
Mguse Mungu.
And I want to tell you, my time is running. How many want to know how to touch God?
Wangapi wanataka kufahamu jinsi ya kumgusa Mungu?
Eh?
Eh?
If you want, please show your hand like this.
Mkono wako namna hii.
Number one, don't miss any service this week.
Kitu cha kwanza, Usikose ibada hii yoyote wiki hii.